Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema, qadima unasun min Uklin au Uraina, walikuja watu kutoka kabila la Ukli au Uraina, fajtawau almadina, wakauchukia mji wa Madina na kukaa katika mji huo na vyakula vyake kwa maradhi waliokuwa nayo. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biliqahin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha wawaendee ngamia, wa an yashrabu min abwaliha wa albaniha, na akawaamrisha wanywe katika mikojo yao, katika mikojo ya ngamia wale na maziwa yake. Fantalaqu, wale watu wakenda kuwaendea wale ngamia na wakanywa katika mikojo yao na maziwa ya ngamia wale. Falamma sahhu qatalu ra'iya an-nabii sallallahu alayhi wasallam, walipopata afya, afya zao ziliporudi vizuri, wakamuua mchunga wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wastaqu al-na'am, na wakawakokota na kuwachukua na kuwaiba wale wanyama wa mchungaji yule. Katika faida za hadithi hii ni kuwa mkojo wa ngamia ni dawa mujarrab ambayo ameikiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni katika dawa au ni katika tiba za kisunna ambayo imethibiti katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo, Muislam, usifanyie istihzai kile ambacho kimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu waweza ukaingia katika hatari na ukaingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.